Sasa kwa nini kichwa cha somo nimeweza kuandika kwamba mjue unayemtumikia? Ili uweze kujua Mungu unayemtumikia, inaomba sasa tuende kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili 28 mstari wa 9, halafu niweze kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anayezungumza hapa anazungumza mtu mmoja anaitwa Mfalme Daudi.
Amina.
Mfalme Daudi anampa usia mtoto wake Sulemani,
Ndio.
kwa sababu Daudi alimjua sana Mungu, na alipomjua sana Mungu akamtumikia. Alipomtumikia akaona faida kubwa sana. Wakati Daudi anataka sasa kuachia ngazi ya ufalme, anataka mwachie mwanae Sulemani, akawa anampa maneno ya usia. Akaandika kwenye kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9, anasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamjua Mungu wa baba yako? Unamjua Mungu wa baba yako? Mjue sana Mungu wa baba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajaribu kumuasa mwanaye, anamwambia mwanangu Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako, kwa sababu aliangalia mahali alikomtoa, ambako ni mtu ambaye alikuwa anadharauliwa, ni mtu ambaye alikuwa ametupwa porini, akiwa ni mtu wa kuchunga tu kondoo. Hata Mungu alipomchagua ya kwamba Daudi nimemchagua kuwa mfalme, Biblia yangu inaniambia wakati ameenda pale mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Samueli, nabii Samueli, kuenda kumwekea mafuta ili awe mfalme. Wakati amefika kwenye nyumba ya Yese, alipofika pale anakutana na vijana wa Yese, akamwambia mahali hapo Mungu amemchagua mtu mmoja mfalme. Wakati amefika pale, analetewa vijana ambao sio, Mungu anamwambia hapana, hapana.
Amina.
Akamuuliza hauna kijana mwingine? Akamwambia kapoka kijana kapo porini. Kumbe Mungu aliangalia moyo ambao unamtukuza katika roho na kweli, akawa amemchagua.
Haleluya.
Kalipokuja akasema ndo huyu, pake mafuta.
Amen. Amina.
Nabii wa Bwana akampaka mafuta, akawa mfalme. Maana yake ni nini? Mungu aliangalia moyo uliopondeka.
Amina.
Alipoona matendo makubwa ya Mungu ambayo amemtendea, akawa anampa usia mwanae, mjue sana Mungu wa baba yako.
Amina. Amen.
Ukimjua Mungu unayemtumikia, huwezi kusita kuchangia mahali hapa ili kazi ya Bwana isonge mbele.
Amen.
Ukimjua Mungu unayemtumikia, hata kama mwenzako ameweza kukukosea, hauwezi ukamfungia, hauwezi kuacha kumsamehe.
Amina.
Tunda la Roho liko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nampa usia, anamwambia na Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa kuwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana.
Amina.
Kuna watu wamemkosa Mungu kwa sababu hawajamtafuta.
Kabisa baba, sema babangu.
Umemtafuta kwa namna gani? Mungu anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Shida yako wewe unamtafuta, uweki bidii.
Ndio.
Paulo na Sila waliomba kwa bidii. Petro alipokamatwa akawekwa gerezani, Biblia yangu inaniambia kanisa likaomba kwa juhudi.
Ndio.
Unaomba dakika 5 umelala. Juhudi ziko wapi? Wanitafutao kwa bidii wataniona. Umeweka bidii. Kitabu kile Cha Ayubu 22:21. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Ayubu 22 mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokushilia. Wewe huna amani kwa sababu humjui Mungu. Ungemjua Mungu ungekuwa na amani. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo hayo mema yatakavyokushilia. Tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni kwamba usipomjua Mungu hauwezi kuwa na amani.
Kabisa baba.
Hata hayo mema unayoyataka huwezi ukayapata.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikupe picha hapa halafu utanielewa zaidi.
Amina.
Soma kitabu cha Yeremia 9:23. Hapo ndipo utakaponielewa zaidi. Yeremia 9:23. Kitabu cha Yeremia 9:23. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi. Nataka nione watu ambao wanamfahamu Bwana wapate kujisifu. Oh, nabii wa machozi anasema mwenye nguvu asijisifu ya kwamba yeye ana nguvu, wenye hekima wasijisifu ya kwamba wana nguvu au wana hekima, mwenye mali asijisifu ya kwamba yeye ana mali, ajisifuye, ajisifu na kwamba ninamjua Mungu, ajisifu ya kwamba ninamjua Mungu. Haleluya. Wewe unajisifu kwa kitu gani? Utajisifu kwa ajili ya majumba, majumba yatapita. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, halitosalia jiwe wala juu ya jiwe jingine ambao halitabomoshwa. Kuna wenye hekima wanajidaia hekima zao, lakini hazimeshindwa kuwasaidia.
Kabisa.
Yeremia anasema bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Mungu anapendezwa na nini? Mungu anapendezwa na wanaomjua.
Amina.
Haleluya.